Katika video hii nitakuelekeza jinsi ya kufanya meditation, lakini meditation nitakayoieleza hapa ni meditation ya pumzi. Kama hujaangalia video iliyopita, nilielekeza kwamba meditation ni ile hali wakati mawazo yanapokuwa yameyeyushwa na kufikia mahali ambapo hakuna fikra yenye kuingia tena, lakini wengine wanaieleza meditation kama ni sala za usiku wa manane, ambapo ni sio sahihi. Nikakuelekeza kuhusu faida za meditation ambayo mojawapo husaidia kuratibu msukumo wa damu pamoja na usafirishwaji wa damu mwilini, vile vile husaidia pumzi pamoja na kurahisisha usagaji wa chakula mwilini, husaidia pia kuimarisha mfumo wa kinga mwilini, husaidia kuleta furaha ya nafsi. Vile vile nikakwambia husaidia kuimarisha nguvu yako ya machale pamoja na nguvu zako za ziada. Vile vile nikakwambia husaidia kutibu matatizo mengi ya kisaikolojia, kwani hubadili hali ya mfumo wa fahamu na mawazo endapo itafanywa kila siku. Vile vile nikakwambia faida nyingine ya meditation pia inaweza kutumia kuomba kitu chochote unachohitaji kama vile kazi au mahitaji mbalimbali, pesa na vinginevyo. Lakini vile vile nikakwambia faida nyingine ya meditation ni kama ni wewe unakuwa unamsikiliza Mwenyezi Mungu unayemwamini au unasikiliza roho ambazo unazo kuwa na imani nazo zaidi. Nikakwambia vile vile meditation hukufanya ujielewe zaidi, uwe zaidi na uwe zaidi ya wewe ulivyo. Nikakwambia vile vile kama una swali ambalo halijibiki, jibu lake unaweza kulipata kwenye meditation. Sasa ili kuweza kufanya meditation, hatua za kufuata, kinachotakiwa wakati unajiandaa kufanya meditation ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, utatakiwa utafute sehemu iliyotulia, isiyo na makelele, na ukae kwenye kiti au chini au ulale juu ya kitanda ukiwa chali, mikono ikiwa imekaa pembeni yako, yani pembeni ya mguu kidogo, isiguse mguu wa kulia wala wa kushoto, na uhakikishe katika mwili wako popote pale hakuna sehemu inapoweza kublock damu yako. Lakini pia ulegeze mwili wako pamoja na misuli yote ya mwili na kadri unavyoweza. Ukae katika hali ya utulivu au ulale katika hali ya utulivu. Unaweza ukalala kwa ubavu wa kulia au kwa ubavu wa kushoto. Vile vile unaweza ukalala chali ambayo ni nzuri zaidi. Lakini meditation iliyo nzuri zaidi ni ya kukaa. Maana yake utakuwa umekaa hali ya kuwa umekunja mikono yako pamoja na miguu yako. Vile vile unaweza ukafanya meditation ukiwa umekaa juu ya kiti au sehemu yoyote ambayo ina muinuko mzuri ambao haitakuwa unakereka na chochote. Yaani kitu cha kwanza kuhusiana na meditation huwa ni mkao. Ikiwa unafanya meditation na unataka kufanikiwa, basi cha kwanza cha kuzingatia zaidi huwa ni mkao unaokaa ambao unaoweza wewe. Usikae mkao ambao utakusumbua au hautauweza au utakuletea maumivu. Na sio kila mtu anayefanya meditation lazima akae chini. Meditation unaweza ukakaa kwenye kiti au unaweza ukakaa kwenye sakafu. Hatua ya pili, unatakiwa usahau matatizo yako yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Yaani uwe umetulia, akili yako uwe umeiseti kwamba sasa hivi nafanya meditation. Na hata unaweza ukafanya meditation ukiwa kazini au nyumbani. Jihadhari usifikirie chochote unapokuwa unafanya meditation muda huo. Kama ni sehemu yako ya ofisi unafanyia meditation, basi jitahidi kufunga mlango na uweke ishara ya kwamba mtu yoyote asikusumbue wala asiweze kukuingilia kwa dakika unazofanya meditation. Vile vile hutakiwi kuwa na mawazo au fikra za nyumbani kwako kama upo kazini, na vile vile hutakiwi kuwa na fikra za kazini kwako kama uko nyumbani. Yaani jambo ambalo linaweza likakusaidia katika kufanya meditation kwa usahihi ni kwamba unapofanya meditation usiwe una wazo lolote ambalo lipo kichwani kwako. Usihofu kama una mawazo ambayo yanakusumbua ndio yanayopelekea kufanya meditation, kwa sababu jinsi unavyozidi kufanya meditation ndivyo unavyozidi kuyaondoa yale mawazo na jinsi unavyozidi kujisaidia kutokana nayo mawazo. Hatua ya tatu ni muhimu sana kujali hisia zako wakati unafanya meditation. Jitahidi kutizama hisia zako, unacheka, una huzuni, umefurahi au umefanyiwa chochote kibaya, basi unapofanya meditation unatakiwa ujali hisia zako wakati unafanya meditation. Vile vile uangalie mwili wako unavyohisi ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako unajisikia vipi. Hivyo ni vitu vya muhimu sana kujali wakati unafanya meditation. Hatua ya nne, unatakiwa upumue kwa kuingiza pumzi ya kutosha ndani ya mapafu yako, halafu toa pumzi yote na kufanya kitu kiwe kama kitupu, yani kufanya kifua kiwe kama kitupu.
Na uweke mawazo yako yote kwenye pumzi zako. Yaani katika kuvuta pumzi utakuwa unavuta kwanza, katika kuanza utatakiwa uanze kuvuta pumzi 10 kwa wale wanaoanza, lakini pia unaweza ukavuta pumzi 3 kwa wale ambao tayari walishaanza na wanaendelea. Hizi ndizo hatua za kwanza kabisa za kufanya meditation ya pumzi. Maana yake unachotakiwa kuzingatia ni hayo niliyoyaeleza, lakini pia vile vile unachotakiwa kuzingatia ni kuangalia pumzi yako. Funguo ya kwanza kabisa ya meditation, hutakiwi kujilazimisha kufanya. Unatakiwa uache mwili wako uflow jinsi unavyokwenda. Hatua ya tano, utakapoendelea kuweka fikra zako kwenye pumzi yako, utaona kitu kama rangi rangi zinaanza kutokea kwenye eneo la katikati ya nyusi zako za macho, yani pale ulipokuwa unafumba macho kwa ndani utaona kama rangi zinaanza kujiform. Usizitilie sana maanani rangi hizo, ziache zenyewe ziweze kuendelea kuzunguruka. Lakini wengine huwa inatokea kama maluelue ndani ya macho, wengine hutokea kama maumivu sehemu ya macho, lakini hawa mara nyingi wanakuwa wamebase katika kufanya meditation hali ya kuwa wakizingatia katika eneo la jicho la tatu, yani eneo katikati ya nyusi mbili. Video itakayofuata nitaelezea jicho la tatu na jinsi ya kulifungua na faida zake na athari zake. Vile vile hatua ya sita, rangi hizo zitaform vitu kama picha, wakati huo eneo la katikati ya nyusi litaanza kuwa awakening, yani linaanza kuwa linaamka. Huku hilo eneo litaamka kwa staili moja kati ya mbili, aidha kwa kuwasha mwanga mweupe katika eneo hilo au kutetemeka katika eneo hilo. Unakuwa sehemu hiyo inatetemeka kana kwamba kuna damu inacheza eneo hilo. Ikianza kufanya hivyo, maana yake utulivu wako umekuwa ni wa uzingativu zaidi na umekuwa ni wa kutulia zaidi. Hivyo unaanza kuamsha roho yako, inaanza kuamka na unaanza kuelewa yaliyomo ndani ya kichwa chako. Hatua ya saba, hizo picha zitakazokuwa zinajifomu, endelea kuziangalia, utaona ni matendo na matukio mengi uliokuwa ukiyafanya mwenyewe katika maisha yako. Sasa hapo kuna mawili. Ukiweza kuwa deep na hiyo utakumbuka hadi utoto wako ulivyokuwa, lakini ukiyapotezea utaona utaendelea na kuweka fahamu zako kwenye pumzi, itakupeleka hatua ya pili ya kuona spirits au viumbe vinavyoonekana kama malaika, majini ulionao mwenyewe. Hawa wanaweza kukusikiliza kwa chochote utakachowaomba, lakini hizi kwa kukusaidia zaidi ni highest state za meditation, kwamba yule mtu anayefanya meditation kafanya zile meditation kwa muda mrefu. Anaweza akawa kafanya kwa muda wa wiki 3 mpaka 4 au miezi 2 mpaka 3 au miezi 6 mpaka miezi 12. Maana yake tayari anakuwa kaanza kufikia hatua za kuwa enlightened. Vile vile katika hatua ya 8, ukiendelea kuwatizama basi utafanya mawasiliano nao ila ukiweka maanani kwenye pumzi utahama hatua nyingine ambayo itakuwa deep zaidi, na ndiyo zawadi ya meditation. Utaona kitu kama nuru inapita katika utosi wako, au utahisi katika utosi wako kuna kitu kinashuka na kujaa mwilini mwako. Kadri inavyojaa ndivyo unazidi kupata nguvu mwilini. Waweza kuishia hapo, au ukitaka makubwa zaidi unaweza kuendelea na pumzi. Lakini katika video inayofuata pia nitaelezea kuhusiana na kile kinachoshuka katika utosi wako na kuijaza roho yako au kujaza mwili wako nguvu. Huwa tunaita cosmic energy. Kwa hiyo nitakwambia cosmic energy ni kitu gani. Hatua ya 9, utakavyoendelea na pumzi utaona ile power imekujaa, kisha utaanza kuona kama sehemu unaanza kwenda deep zaidi, ndani zaidi. Hapo utaanza kuhisi uwepo wa Mungu wa imani yako. Katika hatua hii wanapofikia watu wengi ndio huhisi kwamba wamefikia katika highest state ya meditation, ambapo wanaanza kupata maneno kutoka kwa Mungu anayemwamini. Angalizo, unapofikia katika hatua hii ni rahisi sana kupumbazika na akili yako, kwa sababu watu wengi ambao wamefanya meditation huamini moja kwa moja kwamba wao wanapofika kwenye ile hali huongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli ni kwamba unapofika katika ile hali unakuwa umeongea au umefikia hatua ya kusikiliza Highest spirit ambazo zinakuwa katika upande wa pili. Huenda ndio hatua ya kwanza ambayo wewe unasogea kuanza kusikiliza maneno kutoka katika roho. Yaani unaweza ukaanza kufika katika hatua ya kusikia Roho Takatifu. Kama ni Muislamu utaanza kusikia Korani inasomwa au utaanza kuona kitu kinachokupa imani zaidi kama msikiti wa Maka, maandishi ya Korani, sauti za mawaidha na kadhalika. Wengine waliojaliwa huiona hata Beit Maamur. Beit Maamur ni msikiti ambao uko mbinguni. Kwa vile atakavyoonyeshwa na Mungu wake, na itasaidia kuweka mizizi ya imani katika dini yako. Ina maana unapokuwa umefikia katika hiyo state, ina maana katika kile ambacho wewe unakiamini zaidi ndio utakachoweza kukishuhudia. Mwenyezi Mungu ndio hapo anaweza kukujalia kukishuhudia kile unachokiamini, huyo Mungu ambaye wewe unamwamini. Lakini kama ni Mkristo, hapa uhisi uwepo wa Mungu wa imani yake, na vile vile uhisi kama vile nguvu ya Yesu, pia mambo mengine kama maneno ya Biblia na kadhalika. Lakini pia wengine huona hata Roho Takatifu inawashukia na kadhalika. Kama ni mpagani na dini zingine na huna imani, basi atakayejitokeza ni huyo huyo unayemwamini na kadhalika na kadhalika. Ni kitu gani kitakachokutokeza kama wewe huna dini? Maana yake kitakachokutokeza, utaona nuru au mwangaza ambao unakuja, ambao utataka ukuongoze wewe katika njia sahihi iliyonyooka. Lakini hizi pia bado ni hatua kubwa za meditation kadri inavyozidi kwenda. Najaribu kukwambia kwa haraka haraka na mapema ili zaidi nitakapokuja kuingia ndani katika video zinazofuata, ili tuwe tumeshaelewana tulikuwa tunalenga jambo gani kulifahamu. Hivyo hapa unaweza kupata power na mafanikio yoyote unayotaka within a short time kwa imani yako, na meditation haimuondolei mtu imani yake, bali humjaza zaidi kuhusiana na imani yake. Yaani kile unachokiamini ndivyo inavyozidi kusogeza karibu zaidi. Hatua ya 10 ni kwamba utakapokuwa umejawa na ile nguvu, basi utaona mwili wako mzima umekuwa sealed na aura yako imefungwa na kuwa ngumu, yenye nguvu na yenye kuwaka katika imani yako. Kumbuka, one deep inner travel can change your life, so you have to practice with hope and love. Safari moja ya ndani zaidi ya mwili wako inaweza kubadilisha maisha yako, hivyo fanya kwa upendo na matumaini uweze kufikia malengo. Kitu hadi ukipende ndio utakifahamu. Ikiwa kitu hukipendi, maana yake hutakifahamu. Hapo utakuwa ume complete meditation ya pumzi. Kumbuka, sio kwamba utafanya siku moja na kufikia yote haya. Kila siku utakuwa ukipiga hatua. Naishia hapa, ingawa nitaendelea kukupa mafunzo zaidi katika video zinazofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili tuweze kwenda pamoja, na hiyo itanipa motivate kwamba kuna watu wanataka kujifunza zaidi, hivyo nitaendelea kutoa video mbalimbali zinazohusu masuala ya meditation. Karibuni.